Umethibitika kumtafuta,
You have been confirmed that you are seeking for him.
kuheshimu, utaona nakuletea haya, shika sasa.
You are respecting him. So you find that he's bringing that thing to you. Okay, take it.
Ulisema ni nini na nini unataka?
Oh, what did you say you wanted?
Ah, nini? Haya, shika mzigo wako.
Oh, you want? Okay, here it is. Now take it.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hajafanya. Baba gani huyu?
But then he has not done. What father is this?
Oh, ana upendeleo.
Oh, he's favoring some people.
Anapenda nyumba ndogo.
He is having the other family.
Oh, anapenda nyumba kubwa.
Or maybe he's loving the other family this side.
Na kuna wengine wana nyumba kubwa na ndogo.
Because there are some fathers who have a bigger family, a small family.
Na watoto wa wazazi ambao wana nyumba kubwa na ndogo wana challenge kubwa.
So you have children who are from the step family and the other family have problems.
Maana akiuliza kitu
Because wherever I ask for something
baba hajatimiza, tayari anasema ni nyumba ndogo ndio inapendwa.
and the father has not fulfilled, he says, okay, he's favoring the other family there.
Akiona baba anaingia huko na kafurusha, anasema ehe, kule ndio kunapendwa.
If he says the father going there with a package, he says that is the family he loves.
Amechukia tayari.
But then he's already hating him.
Akiona baba ameingia nyumba kubwa, wale ndio wanapendwa wale.
If he says the father going to this family there, he says with a package, he says, no, he loves that family.
Kule nako aliulizwa mahitaji ya wale ndugu zako.
So maybe your father was requested some need from your father, the same way you have also requested.
Kama vile ninyi naye nyumba ndogo uliuliza. Sasa ameona wacha nitimize yule wa nyumba kubwa kwanza.
So he has seen it good that to fulfill that first, because you are all his children.
Maana nyote ni watoto wake. Oh, anayependwa ni wa nyumba kubwa.
Oh, then he's loving that family more than us.
Hata baba anakuja, mama anakuja, haya enda ukalime kule.
So the father is coming and the mother is coming, go and dig there.
Washika njia zako waenda Mombasa.
So you take your way and go to Mombasa.
Maana wasema sipendi.
Because you are saying he doesn't love me.
Tayari umeharibu track record yako ya mzazi.
Already you are spoiling your track record.
Maana mwana huyu amekuwa mjeuri tena.
Why this son has become so rude?
Utaona hata angefanya kesho
So find that even he will do it tomorrow, but then he'll never do it.
hatafanya. Maana unani wewe unayesema tayari uliniomba jana, sasa tayari unakasirika.
But then who are you that you requested something yesterday and you are already annoyed today?
Usiyevumilia, usiyetulia.
You are not patiently waiting.
Ndio wengi mwakosa kufikia haja zenu, maana hamna kutulia, hamna kungoja kwa Mungu wetu huyu.
That's why many of you are not getting the desires, because you have no waiting, you have no patience waiting for the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Hamfikii mema ya Mungu.
You don't reach the goodness of God
Maana umeomba leo, nataka upate.
because you are praying today and you want to receive today.
Yako ya leo waweza pata Mungu akitaka.
Even though God can give it to you today if he wants, it's not that whatever you have been praying for, he has not heard.
Tena yako umemuomba, si kwamba hakusikia. Yeye anasema sikio langu si zito, hata muombe sisikie, wala mkono wangu si mfupi, hata nisiunyoshe nikaokoa.
Then he says his ear is not heavy, that you pray he never hears, or neither his hand that is short, that he cannot stretch it and save you.
Maovu yenu yaweza kuwa kuna maovu, umkaidi mahali, umkaidi mahali.
All your evil, there may be some evil. You are obstinate somewhere, and God wants you to amend those ways.
Mungu anataka utengeze njia zako. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mjue hilo pia.
You should know that.
Alisema kweli ombeni, lakini anaangalia
Truly he said you pray, and then he's looking at you.
kuna ovu, alitupa njia, ungameni dhambi zenu ninyi kwa nini?
If there is any evil, then you come to the way and confess your sins one to another.
Afichaye hatafanikiwa, lakini azungamaye na kuziacha atapata rehema.
Whosoever hides his sin will never be prosperous. But whosoever confesses them and forsakes them will get mercies.
Mwana mtiifu anaangalia, je, baba amesita kunifanyia?
The obedient son is looking. My father is hesitant in doing this for me.
Labda ni kwa sababu simjengi njia zake.
Maybe it's because I'm not edifying him.
Anazidi kuwa mtiifu sasa.
So he continues to be obedient.
Charo njoo hapa na kuita.
Charo, come here, he comes.
Ehe.
Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Anajitahidi kudumisha heshima,
So he's struggling to be respectful,
kuenenda kwa menendo ya wazazi watakavyo.
going according to the will of the parents.
Kule kuwa hawajafanya mapenzi yake
That he has not done your will or your prayers
hakumfanya asite.
does not deter him to hesitate.
Yeye anaendelea kushika utiifu,
But then he continues in obedience.
anaendelea kushika la Mungu.
He continues abiding by the word of God.
Enyi watoto tiini wazazi wenu,
All children, obey your parents.
heshimu baba na mama, ndio amri ya kwanza yenye ahadi.
Honor your father and mother, the first commandment.
Yeye lake ameshika hilo, ametulia kwa hilo.
So he's upholding to that. He's come in that word.
Taona kesho baba hata kama hana kitu, Mungu anamfanyia mlango.
You find that tomorrow, even if the father has no money, then the doors will be open for him.
Maana ile roho yake vile ina radhi imejengwa,
Because the way that his soul is now comforted, because you are serving him willingly with an acceptance spirit,
maana watumika hiari, tena kwa nia ya kukubali, ijapo hujapata haja zako.
even though your will has not yet been done.
Haleluya.
Hallelujah.